Mfalme wa kwanza aliyeteuliwa na wanadamu pamoja na Mungu alikuwa ni Sauli. Kwa hesabu ya kibinadamu, Daudi ni mfalme wa ngapi? Wa pili. Kwa hesabu ya Mungu, Daudi ni mfalme wa ngapi? Wa kwanza kwenye taifa la Israeli. Lakini bado Daudi alipokutana na changamoto, alijitia nguvu katika Bwana. Alijitia nguvu katika Bwana. Changamoto unayopitia, iwe hauna mtoto, jitie nguvu katika Bwana. Iwe hauna kazi, jitie nguvu katika Bwana. Iwe bado ni mgonjwa, jitie nguvu katika Bwana. Iwe kuna mambo hayaendelea mbele, jitie nguvu katika Bwana. Katika changamoto ulionayo, jitie nguvu katika. Ukijitia nguvu kwa wanadamu, kuna wakati utafeli. Mwanadamu ana uwezo wa kubeba mzigo wa mtu, akafika wakati akachoka akaubwaga. Unaona mtu? Mwanadamu ana tabia ya kufanya nini? Ya kuchoka, akabwaga. Hata kama uwe ndugu atakubwaga. Mwambie jirani utabwagwa wewe. Tikisa neiba, mwambie utabwagwa neiba. Mwambie jirani, tikisa jirani yako hata kama kajinunisha, mwambie jirani. Unapitia changamoto, kodi ya nyumba imesimama, jitie nguvu katika Bwana. Unaletewa barua ya kufukuzwa kazi, jitie nguvu katika Bwana. Unaletewa barua ya kupunguzwa cheo, jitie nguvu katika Bwana. Maana katika Bwana kuna ushindi. Waliosema uporomoke, wale wale wanasema upande tena cheo. Wale wale wanasema uendelee mbele tena, watasema ufanikiwe tena. Wale wale waliosema wewe una ugonjwa ambao huwezi kuponeka, subiri kufa na ufe, wale wale watakwambia tumeona maajabu kwenye mwili wako, tuliona kifo, lakini sahihi hatuoni kifo ndani yako, tunaona uhai. Tunaona nini? Uhai. Mpige kipepsi jirani, amepokea kipepsi hiki. Jitie nguvu katika Bwana. Ukijitia nguvu kwa wanadamu wa mbea, umejaliwa mwenye mbea, umejaliwa mbea. Wewe sio Mnyakyusa, wewe ni mbea. Daudi akasema alipoona watu walioenda nao vitani wamepigana vita, wameshinda, wanarudi kwa ushindi, wapokelewa na wake zao na watoto zao. Biblia inasema walipofika walikuta nyumba imebaki kimya, nyeupe nyeupe. Wakati Daudi mwenyewe akaanza kulia, wakati analia watu zaidi ya 400 wakaanza kulia hiyo, wake wangu, my baby wangu, my peremende, my chloroquine, my hapo, my passion, my carpet, my panado, my white, my mic, my msio whatever you are. Hiyo hiyo wakaanza kulia. Biblia inasema wakalia wakachoka. Daudi akaona hapo huu jiko, fikiria hapa. Unamsaidia nani? Sema Daudi akajishtua. Mwambie jirani yako Daudi akashtuka. Biblia inasema yeye akainuka akajitia nguvu katika Bwana. Guse begani jirani yako, amejifunza kujitia nguvu katika Bwana. Piga begani, wamejifunza kutiwa nguvu katika Bwana. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia magumu kiasi gani, haijalishi una maadui wangapi, jitie nguvu katika Bwana. Iwe mchumba amekuacha, jitie nguvu katika Bwana. Iwe mume ama mke amekuacha, ameleft Ukipata changamoto, na hata kama hauna changamoto, ni wakati wako mzuri kumtafuta Mungu. Anasema akamtafuta Bwana. Wakati Mungu ameonekana, ukimalizia story sura nzima, Biblia inasema Daudi walipokuwa naenda vitani, katika watu 400, 450, kuna watu 200 nao wakafanya nini? Wakabeguka. Wakasema sisi hatuendelei na hiyo vita yake. Walipofika kwenye mto ili wavuke waende ng'ambo, kuna wengine wakabaki wapi? Nyuma. Kikaondoka kikosi cha watu 200 kwenda kupigana na jeshi. Watu 200 wakaipiga, wakawakomboa wake zao. Natamka kwa jina la Yesu, pokea upako wa kukomboa kitu ambacho kinaitwa kwa jina lako. Pokea upako wa kukomboa kitu chako katika jina la Yesu. Nasema pokea upako wa vitu vyako vilivyochukuliwa mateka vikurudie. Vikurudie kwa jina la Yesu. Kiti chako cha upendo, ubarikiwe sana. Anasema akaenda watu 200. Alipofika akawapiga maadui zake, akachukua vya kwake. Kwa maana yake nini? Maana yake hata wewe mpendwa, unaweza inawezekana umekuja kanisani leo, ukienda nyumbani ukuta kuna vitu vimeharibika, usiogope, jitie nguvu katika Bwana. Inawezekana ukatoka hapo ukaenda ofisini kwako kesho Jumatatu, ukuta ofisini hakueleweki, jitie nguvu katika Bwana. Huko wanielewi hapa, wacha niseme upande hii. Nyosha mkono wako, sema amen. Kujitia nguvu katika Bwana, maana si katika binadamu, katika kutumaini mtu. Si kutumaini mtu mwenye pesa zake. Ukurudi magotini kwa Bwana ni kusema wewe ndio una sababu ya maisha mimi kuishi. Wewe ni sababu ya uhai wangu. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya pumzi yangu. Wewe ni sababu ya familia yangu. Wewe ni sababu ya wokovu wangu. Wewe ni sababu ya uchumi wangu kuwa hai. Wewe ni sababu ya chochote nilicho nacho. Pasipo wewe Mungu mimi siwezi jambo lolote. Ninakuhitaji Bwana, simama unitetee. Ninakuhitaji Bwana, simama unipiganie. Ukimaliza maneno, ukisimama tu namna hii, unakuta Nabii Enoki anaingia anasema, Mungu ananiambia ndani ya siku 16 kuna muujiza unaenda kutokea. Unakuta nabii anasimama anakuambia yaliyosababisha moyo wako usononeke na yaona ndani ya siku 6 hao Yesu hawataki tena watu. Kama kuna mtu ananielewa hapa ndani, ndani ya siku 6 kuna mambo yanaenda kutokea. Baada ya wewe kusimama kumwambia Mungu, siwezi, nakuhitaji, niongoze njia yangu, bado ninaona giza, sioni mbele, sioni nyuma. Mungu simama. Sasa unapoharibuki wewe, unapoenda kwa rafiki zako, rafiki best shosti, yaani shosti hapa sioni mbele wala nyuma. Yeye mwenyewe haoni mbele wala nyuma, sasa nakuona wewe. Unamwambia binadamu na yeye ambaye anayakwake amemfikia kooni. Yaani upoteze muda. Mwambie Yesu aliye hai, aliyeshinda kifo na kaburi, aliyeshinda mauti na kaburi, aliyefufuka ile siku ya tatu. Biblia inasema Yehova yu hai. Piga kelele, sema Yehova yu hai. Sema Yesu yu hai. Siku ya tatu mwanaume huyo ukimwambia shostiristi, atakuhurumia tu, pole. Yaani hata mimi sikukwambia tu, hata mimi napita, hata mimi maisha yangu ya kuungaunga nilikuwa natamani nikwambie wewe unipe hata nauli ya kurudi nyumbani kwangu. Ukimwambia Yesu, hata kama nauli hauna, Tembea kwa mguu hapa kutoka Mbezi hii mpaka Mbagala kwa mguu, na moyo wako ukiwa na amani, na moyo wako ukiwa na furaha, na moyo wako ukiwa na ujasiri wa kwamba Mungu wangu yu hai, atasimama atanite. Kama si leo basi ni kesho. Naambia watu, usipoteze muda kutumaini mtu. Mtu mwenyewe ana mambo mengi na yeye. Hata mimi Enoch na mambo mengi. Mimi na mambo mengi na yeye kwangu. Lakini ukisikia nimezungumza habari ya Bwana, mwanangu hapo jua Yehova yupo kazini. Ukisikia nimekwambia kwa jina la Yesu kufanikiwa ni lazima, jua ni lazima. Nikikwambia kuponywa ni lazima, jua ni lazima. Nikikwambia kuinuka ni lazima, jua ni lazima. Lazima. Amina. Hauhitaji kuwa na wasiwasi. Kwa macho jirani yako, umeacha ushamba wewe. Mwamini Mungu, utathibitika. Mwambie mwamini Mungu, utafahamika kwa watu. Amini nabii wake, utafanikiwa. Mwambie utafanikiwa. Mwambie utafanikiwa. Mwambie utafanikiwa. Mwambie utafanikiwa. Ukimwamini Mungu utathibitika. Kuthibitika maana utaonekana kwa watu. Lakini utakuona ni mtu uliyechoka bana. Ni mtu ambaye uko smart, unaonekana umependeza, lakini mfukoni huna hela. Hata kiwanja na miguu 10 huna. Pokea viwanja vikubwa katika jina la Yesu. Pokea viwanja, unahitaji viwanja. Pokea viwanja. Iwe kwako katika jina la Yesu. Anasema ukimwamini mtumishi wa Mungu utafani. Mungu utajiri wake, mafanikio yake ameyahifadhi kwa watu wake, kwa watumishi wake. Ukimwamini Mungu unathibitika, utaonekana wewe ni mcha Mungu, lakini mcha Mungu ambaye unaungaunga bado. Ukiamini mtumishi wake utathibitika. Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 20 utasoma kwa muda wako nyumbani kwako. Nyakati wa ngapi? Wa pili sura ya 20 mstari wa 20 utasoma nyumbani kwako kwa wakati wako. Au acha tusome kwa faida ya wale ambao nyumbani kwao hata Biblia hawana.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda nje katika jangwa tokea.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
Akasimama Yehoshafati akasema, mtu wa Mungu, nisikieni enyi Karmeli
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
na wenyeji wa Dar es Salaam,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
mwamini Mungu wenu
ndivyo mtakavyothibitika.
mtathibitika, mtaonekana.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyo.
ndivyo mtakavyofanikiwa. Fanikiwa.
Wangapi wanahitaji mafanikio? Wangapi wanahitaji kufanikiwa? Wangapi wanahitaji prosperity? Sio hapo tu, unganisha na andiko lingine, Joshua 1, nisoma jana, Joshua 1:6-8. Soma haraka, Joshua 1. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Soma haraka.
Joshua 1:6-8. Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
wewe utakaowarithisha watu wao nchi hii niliyowapia baba zao. Mungu mwambie jirani, Mungu anaapa kwa ajili yako. Mwanadamu akiapa kwa ajili yako anaweza akaapa lakini asiwe na uwezo wa kutimiza. Lakini Mungu akiapa ni mwaminifu, ni mkamilifu na ana uwezo. Endelea brother.
Mstari wa 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana.
Upate kufanya nini kanisa?
Kufanikiwa sana.
Upate kufanya nini?
Kufanikiwa sana.
Mafanikio yako mbinguni. Tikisa na Mwambie neighbor. Mwambie jirani, mafanikio hayako mbinguni. Mungu anasema sikiliza. Mungu anamwambia Musa, Joshua mtumishi wa Musa, sikiliza ambacho nimemwagiza Musa mtumishi wangu. Mungu anajivunia Musa ni mtumishi wake, lakini Joshua sio mtumishi wake. Ake Mungu haongei na Musa, alikuwa haongei na Joshua, anaongea na nani? Na Musa. Ambaye msikilize Musa, Joshua, Musa mtumishi wangu. Usiende mkono wa kushoto wala wapi? Wala kulia. Yashike sana Musa niliyomwagiza. Ukiyashika hayo utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Natangaza ukafanikiwe kuendesha gari zuri, ufanikiwe kujenga nyumba nzuri, ufanikiwe kuoa mke mzuri, kuolewa na mwanaume mzuri, ufanikiwe kwenye kila jambo, ufanikiwe kumiliki kampuni nzuri, ufanikiwe kuwa na simu nzuri, ufanikiwe kuwa na smartphone nzuri. Nasema ufanikiwe, nasema ufanikiwe, nasema ufanikiwe, kuwa na maisha mazuri, kuwa na kibali kizuri, kuwa na heshima nzuri. Nyota yako ifanikiwe. Nasema nyota yako ifanikiwe, nyota yako ing'ae kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema ndio ufanikiwe. Unaweza kuona mpango wa Mungu ufanye nini? Ufanikiwe. Lakini adui hataki ufanikiwe. Mchawi na mganga hataki ufanikiwe. Majini hayataki ufanikiwe. Marohani hayataki ufanikiwe. By fire, by power, by force utafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Pokea neema ufanikiwe kwenye afya yako, ufanikiwe kwenye biashara yako, ufanikiwe kwenye kazi yako, ufanikiwe kwenye ndoa yako, ufanikiwe kwenye mifugo yako, ufanikiwe kwenye kilimo chako. Kama unaamini sema ndiyo. Wewe uliyesimama imekuwa katika jina la Yesu. Naongea na watu maandiko peke yako. Mwambie jirani yako mara ya mwisho, mafanikio hayako mbinguni. Mwambie mafanikio hayako mbinguni. Mafanikio yako kwenye kufanya kazi kwa bidii na kulisikiza neno ambalo Mungu anasema kupitia mtumishi wake. Kila ambacho Mungu anapita anasema kupitia nani? Watumishi wake. Ayubu ngapi? 22:21 anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani. Nani? Hebu fungua niseme hivi. Hebu fungua Ayubu 22:21 tumalize hapo. 20 ngapi? Biblia inasema nani? Hebu fungua Zaburi. Ayubu. Tumalizie hapo. Nataka nikuoneshe mafanikio yaliko. Usiwe kila siku mtumwa na mapepo.
Ayubu 22:21.
Inasemaje? 22:21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Daudi alisemaje? Alipopata changamoto alifanyaje Daudi? Akasema ajitia nguvu katika nani? Ajitia nguvu katika nani? Muulize, wewe unajitia nguvu katika nani? Katika wachawi au waganga wa kienyeji? Muulize jirani yako, ukipata changamoto unajitia nguvu kwa waganga ama kwa wachawi? Muulize jirani yako, usiniangalie mimi sura yangu. Sura yangu ilivyo kila siku. Mwambie ukikuwa na changamoto unajitia nguvu kwa waganga ama kwa wachawi? Daudi anasema najitia nguvu katika Bwana. Kwa sababu alipokuwa na changamoto ndio wakati wa Daudi kumtafuta Mungu sana. Sio kukaa kushutumu watu fulani, bila fulani mimi nisingekuwa hapa, bila fulani nisingekuwa. Huo ni ujinga. Usekelo anasemaga huo ni ufala. Kama Usekelo anasema huo ni ufala. Ule muda wa kushutumu mtu, ongeza bidii, fanya yako maisha yaende. Fanya yako hatua yako iende. Fanya yako maisha yako yaendelee mbele. Bila fulani nisingekuwa hapa. Koma. Huo ni uzembe wako mwenyewe.
Funga njia moja, Mungu anafungua njia 11. Njia 7 wakifunga, Mungu anafungua njia 8 kwa ajili yako. Jua ukiona njia moja imefungwa, usilie, jitie nguvu kwa mwenye njia ili afungue njia. Naongea na watu. Ukifukuzwa kazi mahali usilie sana. Lia, ukimaliza jitie nguvu katika Bwana. Mwambie Mungu, umeniondoa, kuna mahali unipeleka pazuri kuliko hapa. I believe kuna mahali pazuri kuliko hapa. Kuna mahali penye mshahara mnono kuliko hapa. Ni imani. Mimi bahati nzuri nimekuwa mfanyabiashara, nimekuwa mfanyakazi, nimekufuga ng'ombe. Mimi ni mfugaji ng'ombe mpaka leo hii au niona hapa. Nafuga ng'ombe. Nafuga. Hata kuku sifugi sana, wako nyumbani pale. Wanawasaidia wengine tu. Lakini ng'ombe, biashara, kazi, hivi nimefanya vyote. Sijui masomo, nimesoma kwa simu yangu. Kwa level ambayo Mungu alitaka nisome, nimeishia hapo. Nimesoma. Kwa ninafahamu katika vitu vinne vyote. Na nimekuwa nikimwona Mungu katika mambo makuu yote ya manne. Bwana asifiwe sana. Kwa ninapohubiri nina ufahamu wa kidunia, lakini nina ufahamu wa kiroho. Huko wanielewe. Kwa nisimame upande. Yaani ninapofundisha nina ufahamu wa kidunia, nina ufahamu wa kiroho. Nikisema mafanikio yako yako mbinguni, yako hapa hapa. Huyo unayemchukia, unayemnunia, simpendi, huyo huyo. Huyo huyo. Huyo uliyemchukia, kwa mbele yake kuna mtu anatafuta, nitapata wapi mtu mwaminifu atakayekuwa ana uwezo wa kuwa accountant? Nitapata wapi mtu mwaminifu anayeweza kuwa yeye ni marketing? Nitapata wapi mtu mwaminifu anayeweza kunisikiliza? Nimpe maono nilionayo, nifanye naye biashara. Niko na watu kama niko peke yangu hapa ndani. Kuna wakati mwingine usipende kuchukia watu. Usiambukize moyo wako hasira. Kuna watu wengine ni wapumbavu, ni wajinga. Kwa tabia kuhamisha hasira zao kwa watu wengine, wachukie wengine. Unakuta huyu brother anichukii au mimi hamchukii yule, na muingizia sumu ili aanze kumchukia yule. Unamwona yule? Aliyevaa tai nyeusi yeye, tai nyekundu. Yule jamaa ni mchawi hata. Yule jamaa unamuona yeye, yaani jamaa huyu ana roho mbaya. Kwa huyu anaweza kumuona jamaa kama ni mtu mwenye nini? Sasa anashangaa jamaa akija anamtabasamia. Hebu cheka mwanangu, cheka, anacheka. Huyu jamaa amenuna. Hiyo roho naivunja. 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 Kama unaamini simama sema ivunjike kwa jina la Yesu. Simama sema ivunjike. Simama sema fire. Wengine wanahamisha hisia zao. Wanahamisha uchungu wao kwa wengine. Unakuta inakuwa marafiki wote wanamchukia mtu mmoja. Ukimuuliza kwa nini unamchukia Nyerere? Ah, unajua Nyerere, niliambiwa yeye alikuwa ni dikteta. Alikuwa anaua watu wakati mambo wewe. Uliokuona? Ah, hapana sikuona. Nani kakwambia? Ah, unajua mimi nilisikia kwa mtu. Babu. Yaani vita mwingine ujamishie kwako. Acha hayo maisha, mtu wa Mungu. Mungu ana mpango na wewe. Kama yule amechukiana na yule ni mpango wako, wewe ni wewe. Maadamu wewe kazi yako kubwa unatakiwa uwe ni kazi hii moja, hapo nikusaidia. Maana leo ukiwa mbea utakubalisha na watu. Kazi yako kubwa unatakiwa uwe ukimsikiliza huyu ya kwake akianza kukwambia habari za yule, mwambie aha. Yale ni yale. Tuongee kwetu. Tuongee marketing zetu mimi na wewe. Yule mwachie akiishi maisha yake. Na unaanza kwani vipi? Kwani vipi? Kwani upoje? Unaanza uchawi hapo sasa. Hapo ndio uchawi unaanzia hapo sasa.
Ibada ya leo ninatamka kwa mamlaka Mungu aliyonipa. Kama uko mchawi na hutaki kuokoka leo, ninakupa siku 7. Ndani ya hizi siku 7 kama hutaokoka, nitaparalyze upande wa kulia kuanzia utosi mpaka uwani. Kama wewe ni mchawi, uko kwenye ibada ya leo na umekuja kwa sababu na shida, naitwa Father Enock Mwasambogo. Mungu hajakuleta hapo wewe mchawi, najua wapo. Hajakuleta kwenye ibada hii ya leo kwa bahati mbaya. Mungu anataka usikie injili hii ili umrudie. Maana umefanya hiyo marketing ya uchawi haina faida. Sasa ni wakati wa kugeuka. Ni wakati wa kugeuka. Natoa siku 7 kuanzia leo. Jumamosi, Jumapili ijayo. Kama hutaokoka, Jumapili saa 9:17 utapigwa na paralysis mchana kweupe. Yaani paralysis itakupiga pa! Na hautopona mpaka uokoke katika jina la Yesu. Utakapogeuka kumwambia Yesu ni Bwana, ile paralysis itaondoka yenyewe na utakuwa mzima katika jina la Yesu. Hiyo moja. Mbili, kama kuna mtu amekuroga atakiwemo ufanikiwe, Jumapili ijayo saa 9:17 adui yako aliyekuroga, aliyechukua nguo zako za ndani, aliyechukua mate yako, aliyechukua vazi lako, aliyechukua sura yako, aliyechukua pesa yako, aliyechukua kizazi chako, ili wewe uharibikiwe. Naitwa Father Nabii Enock Mwasambogo. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamuru saa 9:17 siku ya Jumapili akapigwa na stroke ya upande wa kushoto katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Naomba ukae. Naongea mara ya tatu. Adui wa watoto wako. Si kwa nini Mungu